Chanzo chema cha fikira na maendeleo. Na hakika sote tumefurahi kuona namna anavyoliendesha taifa letu kwa aina mpya mpya na nzuri nzuri. Ningependa na mie nitoe shukurani za hadharani kwa Rais Magufuli kwa yote anayoyatenda, na nimalizie kwa kumshukuru tena kwa ukarimu wake. Ni mtu karimu sana, mvumbuzi sana, anatumia kichwa chake kutafakari na kubuni sana, na kwa yote anayoyabuni yanakwenda vyema. Nataka nimshukuru kwa kunialika kushuhudia kazi nzuri hii tuliyojia hii leo. Na hiyo sio kwa maana yake nimeyasahau yote ya nyuma, hapana, yote nayathamini, pamoja na hili lililotukusanya hapa hii leo.
Mengi yamesemwa na yataendelea kusemwa mazuri ambayo rais wetu anayatekeleza kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi na imani ya Chama cha Mapinduzi. Tunakushukuru kwa uaminifu huo kwa chama pamoja na serikali uliyoiunda. Katika maamuzi hayo, hili la kujenga ofisi za Ikulu hapa Chamwino ni muhimu sana. Sisi wote tulipokea uamuzi wa chama kwamba serikali ihamie Dodoma. Aliyenitangulia mzee wangu alifanya kila jitihada ya kuhamisha baadhi ya taasisi kuhamia Dodoma. Mimi niliendeleza jitihada hizo pamoja na hicho kinachoitwa jumba la Pius Msekwa kama mahali pa kufanyia mikutano. Nilipounda wizara ya cooperatives yote ilikuwa Dodoma. Tuliunda mazingira ambapo baraza la mawaziri lilikuwa zinakutana mara nyingi Dodoma. Vile vile tulihakikisha kwamba baraza la usalama wa taifa nalo tunakutana Dodoma. Lakini hayo hayakutosha. Aliyenifuata na mimi namsifia sana, alifanya maamuzi mazito pia, kubwa zaidi ikiwa ni kukamilisha ujenzi wa bunge na ujenzi wa chuo kikuu cha Dodoma. Hizo zote zilikuwa jitihada za kutekeleza sera yetu ya Chama cha Mapinduzi na maono ya baba wa taifa. Dr. Magufuli amefanya mengi zaidi ya hayo, mazito zaidi. Na katika yote yanadhihirishwa na mabadiliko makubwa ya mji wa Dodoma, lakini hasa hasa wizara zote kuhamia hapa na sasa vile vile Ikulu nayo kuihamishia hapa. Ndio maana nilipoalikwa kushuhudia jiwe la msingi la Ikulu hii siku sita hata kidogo. Na nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Chamwino ndio pawe jengo la Ikulu. Wizara zikae huko zote zinakuja kutazama huku Chamwino. Hiyo ni katika hatua ya fikra, lakini mpango si matumizi.
Sasa tumepata mtu ameufanya mpango kuwa matumizi. Rais, hongera sana. Na mimi nilipoanza kusikia kwamba wizara za serikali zinajengwa, nikawa wanajenga wapi? Akasema huku huku huja hivi, akasema basi sisemi neno, kwa maana kwamba Ikulu itabaki kuwa huku Chamwino. Kwa hiyo Rais, nakupongeza sana kwa uamuzi wa busara, uamuzi wa hekima wa kujenga jengo la Ikulu. Tumepita kule, mimi ndio wa mwisho. Wazee walionitangulia, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa na Mama Maria aliyetutangulia sisi sote, tulikuwa tunashangaa shangaa tu pale. Na tunachoshangaa ni mambo mazuri yaliyotengenezwa pale ndani ya ile Ikulu ya Chamwino ambayo sisi wote tulikaa. Maendeleo, mambo mengi yametengenezwa. Jengo lile ambalo tulikuwa tunafanyia sisi vikao vya cabinet, sasa ndio mahali pa kupokelea wageni. Nilipofika pale, nitangulia mimi kufika, namuuliza Chief Secretary, sasa cabinet mnafanyia wapi? Anasema tushajenga jengo jipya, ofisi ya rais iko kule na cabinet inafanyikia kule. Nikasema alhamdulillah, mambo yanakwenda. Kwa na hapa sasa ndio kilele chenyewe. Kwa mimi naungana na wenzangu kupongeza, kama vile viongozi wa dini, ni kuomba kazi hii ikamilike kama ilivyokusudiwa, kama rais ulivyokusudia. Unaweka jiwe la msingi la ujenzi, na Mwenyezi Mungu akujalie umri na uhai ushiriki katika kufungua, kukata utepe kukamilika kwa jengo hili. Hayo ndio maombi yetu sisi wote.